Ndugu zangu wanafamilia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Jubilei 2025.
Mahujaji katika matumaini.
Mmepoa sana, sio moyo wa kijubilei, sio sauti ya kijubilei. Jubilei 2025.
Mahujaji katika matumaini.
Mahujaji katika matumaini.
Jubilei 2025.
Bado hata mkakatika hujasikia. Jubilei 2025.
Mahujaji katika matumaini.
Mahujaji katika matumaini.
Jubilei 2025.
Mungu ni mwema sana, tumshangilie kwa makofi. Ndugu zangu wanafamilia ya Mungu, mwaka huu ni wa jubilei. Toka Ukristo wetu umeanza sasa ni miaka 2025. Lakini hii jubilei hii imeangukiwa na jubilei ya Sister Flora Ndwata. Kwa hiyo jubilei plus jubilei is equal to jubilization. Lakini si hao tu, mama zetu Mama Ndwata na Baba Ndwata na wenyewe wamefikisha 50 kwenye pingu za maisha. Hivi mnafikiri kazi ndogo hii? Yaani wamekuwa katika tabu na katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha, miaka 50. Lakini pia wamekuwepo makatekista katika utumishi wao. Lakini wenyewe miaka mingapi? 25. Sio kazi rahisi kumtumikia Mungu kama katekista. Na wenyewe tuwashangilie. Ndugu zangu, sisi zamani kidogo tuliozaliwa zaliwa kama maana kipindi wakina Mwalimu Ndwata wanafunga ndoa, mimi ndio nilikuwa nazaliwa. Yaani kipindi wenyewe wanafunga ndoa, mimi ndio nazaliwa. Kwa hiyo wale wetu miaka 50 kama mimi, ndio kipindi hicho Mwalimu Ndwata na Mama Ndwata wanafunga ndoa. Kipindi hicho ndio ilikuwa wadogo wadogo, wazuri wazuri. Sasa leo baba kobipa. Sasa kipindi hicho, kipindi cha nyuma, kulikuwa kuna mzee mmoja alikuwa anapiga baragumu ndulele. Mnaifahamu ndulele? Kulikuwa kuna mzee mmoja anaitwa Tululi. Anapiga ile ndulele kuashiria kumwaliko kwamba kuna jambo la pekee naenda kuambieni. Kwa watu wote tunakaa kimya. Hata waliokuwa wanakunywa pombe wanakaa kimya. Kwa sababu Tululi anapiga ndulele. Tangazo, tangazo, tangazo. Hivi siku hizi kuna ndulele jamani? Hamna mwenye ndulele? Mpaka wanyamkakatika. Zimeenda wapi? Siku hizi tumestarabika. Unaweza kujirekodi au mtu akapita na gari akasema tangazo, tangazo, tangazo. Lakini kipindi kile ilikuwa na maana sana. Ikishapigwa hiyo ndulele, basi watu wote tunasikiliza ujumbe mkuu. Kwa hivyo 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 ndio wana wa Israeli walifanya pia. Walikuwa wanaadhimisha hizi jubilei, jubilei miaka 25, jubilei 50, 75, 100. Mi siku hizi sioni mi huko siendi sana. Nikifikisha 10 naadhimisha. Maana uhakika wa mbele huko sina. Kwa hiyo mimi nikishapiga tu 10 naadhimisha jubilei. Sasa hebu nisubiri tarehe 25, nitakaa sana. Nataka kusema miaka 25 ni mingi. Miaka 50 ni mingi sana. Miaka 75 ni mingi mno. Miaka 100 ni mingi mno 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 mno. Kwa hivyo sio kazi rahisi. Sister Flora alichokifanya wazazi wake na makatekista sio kitu kirahisi, ni kwa sababu ya nguvu na neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kushirikiana nao kumwambia Mungu asante. Walikuwa na uwezo wa kupita kwa kila mmoja kumwambia asante, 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 lakini wakasema tutengeneze mfumo jumuishi.
Kwa sababu kuna wengine ambao hatuwezi kuwashukuru wote, lakini wote wamegusa maisha yetu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ndio maana wameona kilele na adhimisho kubwa la kuonyesha shukrani ni la misa takatifu. Ndiyo kumbakumba, ndiyo jumuishi ambalo linachukua shukrani za watu wote, inachukua shukrani kwanza ya Mwenyezi Mungu na watu wengine wote waliogusa maisha yao kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo wanawashukuru. Sister Flora anawashukuru wote. Na mara nyingine unajua ukiwa na jambo lako kujisemea ni kazi ngumu sana. Kwa hivyo lazima utafute mtu mwingine akusemea. Ndio maana amesema Bwana hebu nisemee. Na mimi namsemea. Kwa hivi anawashukuru kwa namna ya pekee. Kwanza anawashukuru wazazi waliomleta duniani, wameshirikiana na Mungu wakaleta chombo hicho, mashine hii. Kwa Mwalimu Ndwata na Mama Ndwata tunawashukuruni sana sana. Sister Flora anawashukuru sana sana. Lakini anapowashukuru baba na mama hawa, Mwalimu Ndwata na Mama Ndwata, anawashukuru pia na ndugu wote walio nyuma yake, babu, bibi, shangazi, wote wanaukoo. Maana kuna wengine wanasema sasa chilibanya nini sijui wandi bahiru. Sasa hawa sijui, maana kuna mchanganyiko hapo, kuna Mrangi na Mgogo. Sijui sasa mchanganyo inakuwaje. Lakini kimsingi anachotaka kusema kwamba anawashukuru wote, cheni nzima, mnyororo mzima ulio nyuma na mbele ya Mama Ndwata. Vivyo hivyo anawashukuru mnyororo wote wa upande wa mama, shangazi, bibi, vilembwe vyote, yaani vikorokoro vyote vinavyohusikana na Mama Ndwata anavishukuru wote, anawashukuru. Lakini hakomi hapo, anawashukuru pia wale walio baada ya wazazi wamemzaa, wamemlea, akaanza kukutana na ulimwengu mwingine, akaenda shuleni, akakutana na watu wengine wenye tabia tofauti na majiundo tofauti, nidhamu tofauti, na wenyewe wakachangia kumtengeneza huyu Sister Flora kuingia katika ulimwengu halisi. Na hao wote wanaoshukuru, wanadarasa wake wapo, walimu waliomfundisha wote wote wote, shule zote, sekondari, shule ya msingi, wote wanavyuo wote walimsaidia mpaka kufika alipofikia hii heshima kubwa ya kumtumikia Mungu kama mtawa. Kwa hiyo anawashukuru wote. Lakini pia anawashukuru wote walezi mbalimbali waliomgusa namna kwa namna moja ama nyingine, pia anawashukuru. Anawashukuru wanaparokia ya Bahi, kwanza kabisa kwa namna ya pekee mapadri katika mnyororo, tukianza na Majuto na mnyororo wake na yeye Father Majuto na wote waliomtangulia huko, anawashukuru. Na kwa niaba yao pia hapa yuko mzee Father Makusaro, mzee wa Chidachi, chi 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 Chibonge chi chi. Kwa hiyo ametoka Chidachi na ni Chibonge kweli. Kwa hivyo kwa niaba yao yupo hapa, amefanya kazi hapa. Hata kama ni muda mdogo au kama ni muda mfupi, lakini kuna kitu amekifanya. Amepita hapa, ameacha ni alama kwa namna moja ama nyingine. Lakini wote waliopita, wakina Father Mponde, wakina Father Godfrey Kijuu, wakina Father Peter Sakalani, wakina Father Blasius Msudi na Eli Peter hapa, Padre Angelo Kijuu, Padre nani? Na nani? Deo Chundu. Kwanza hebu tuanze kwanza kuwagusa ambao wako hai, tuache waliotangulia mbele za haki. Tusiwachanganye. Walio hai sasa hivi wanaodunda wanakula Bela yupo, Faustini Mwenda, mwingine Tando, John Bosco Tando, na tena yuko hapa, na wengine amuende hata kumuona. Kwa jubilei hii muende mkamuone. Mwingine Mlandali, si ndio? Nani? Ndaona Kijaji, unaona? Aisenyi mmeinjilishwa yani. Padi Safari na ameadhimisha jubilei mwaka huu na miaka 25. Chiwanga. Alex, si mnaona mlolongo mkubwa huu? Wote. Kwa hiyo wote hao Sister Flora anasema asante. Wote hao. Wote hao kaka waliosahaulika. Lakini pia hasa si watu waliotangulia mbele za haki. Wako mapadi wazawa, wako mapadi wa misionari, lakini wako mapadi wanajimbo. Padi Stefano Mlundi, Padi Julius Senchina wa wazawa, padi mwingine Onesimo Wisi, Pius Matonya, Super. Mwingine Mama Sakalani. Basi tuanze na wengine. Sakalani, mwingine Senchina, mwingine George Gashi au misionari hao. Sylvester Laviola, Luciano, mwingine
Robert Pala.
Hata Marino alipita hapa. Mwingine halo George Kalima Ng'ombechi nguluwe nguluwe ng'ombe takile. Maana bali George ndiye alituletea hapa tukajua kuna nguruwe. Ndio maana tukamtungia na wimbo. Ati George Kalima Ng'ombechi nguluwe nguluwe ng'ombe kilenga. Chamleka lichi. Kwa hao wote wamefanya kazi katika kumuunda Sister Flora. Wote hao. Kwa basi hawa waliotangulia mbele za haki, Padri Godfrey Kijuu, Padri Blasius Msuri, Padri Peter Sakalani na wengine wote mapadi wazawa na misionari, tuwatakie raha ya milele uwape Bwana,
na mwanga wa milele uangazie, Amina.
wastarehe kwa amani. Kwa hivyo anawashukuru mapadi, anawashukuru watawa pia, mama mkuu pamoja na cheni yake yote. Unaona? Yaani ndio mlolongo ulivyo. Wote masista wenzake waliopata usista pamoja. Juzi hapo amefanya wakiwa watatu, nafikiri waone Sister Mikaela pamoja na Sister Janet. Na wenyewe walipigwa sehemu, walipigwa. Yupo Janet? Afilotea. Nimemtaja nani? Nimemtaja nani? Mikaela. Nimechanganya Filotea. Haya, alafu basi hao wote na wenyewe pamoja anawashukuru. Anawashukuru. Sasa tu tuweke jumla sasa, jumla. Maana hapa nikienda hapa nataka nishukuru. Anawashukuru wana parokia baya wote kwa umoja wenu. Wana jimbo la Dodoma, wana Arusha. Maana yeye kule anafanya kazi Chuga. Mnajua Chuga yuko wapi? Chuga ni kwa wajanja kule. Unaona? Yaani kule lazima uwe na akili za kutosha ndio uende Chuga. Ndio maana wakampeleka kule. Maana wale wanataka kutegua kiuno. Wakasema sasa wapeleke saizi yao. Kwa hiyo anawashukuru wote. Ndio maana wote sasa tunasema asante kwa Mungu. Nimeshashukuru wazazi wote. Nilipokuwa naingia pale nilikuwa nawatania. Naambia wenyewe wanataka sasa chamleka lechi. Alafu sisi kanisa tunasema chamsola sole. Yaani lazima mmoja kwanza aachie, alafu sisi ndio tuchukue. Unaona? Kwa hiyo wenyewe akina mama Ndwata na baba Ndwata wanasema chamleka. Alafu sisi kanisa tunasema chamsola sole. Kwa hivi sasa anatumika kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Kumtumikia Mungu kama mtawa. Na anatumika kweli kweli.
Anafanya kazi nzuri, amefanya kazi nzuri, anaendelea kufanya kazi nzuri Sister Flora. Kwa hivyo Sister Flora, tunakushukuru na wewe kwa kutuwakilisha vizuri. Anafanya kazi kubwa Sister Flora. Lakini hayo yote anajaliwa na Mwenyezi Mungu, ndio maana akarudi kama hawa wakoma kumwambia Mungu asante kwa wema na ukarimu wote unanifanyia, kwa sababu si kwa nguvu zake anafanya. Anatambua kwamba ni nguvu ya Mungu iliyo ndani katika nafsi yake. Na katika somo la pili sema alimtambua kama akiwa bado akiwa ndani ya tumbo la mama yake. Alishakuwa na mpango. Yaani shida ya Mungu akiwa na mpango wake, hata ufanyaje lazima atamtumikia Mungu. Wakati mwingine napata hasira mtu akisema, yaani naumiaga mtu akisema kwamba eti wewe ingepaswa tu uolewe. Yaani kwa hiyo kanisani ina maana waje tu mazezeta zezeta, yaani wachovu wachovu, yaani mambulula mbulula ndio waje kanisani. Eti huko duniani ndio ziwe piskali tu. Eti huko duniani ndio wawe ma HB. Yaani tusipate pisi za kumtumikia Mungu na ma HB wa kumtumikia Mungu. Mimi huwa naumia sana. Yaani wewe hata kama Flora, hebu simama kati tukuone malingo yako ndio kama hivi. Ayu mwana chaimba hello, chaimba hello, ayu mwana chaimba kotia solo. Chaimba hello, ayu mwana chaimba kotia solo. Ayu mwana chaimba hello, chaimba hello, ayu mwana chaimba kotia solo. Ayu mwana, ayu mwana, ayu mwana. Asante sana Sister Flora. Hizi sauti zenu hizi, yani naona zimedorola, sijui zimetoka kuna nini mimi. Haya. Nimeanzia wapi? Mbona mimi naota zangu ziko fresh. Kwa hiyo mnaona hicho chuma? Mmeona hiyo mashine? Fiskali. Sasa nyinyi mlitaka mtumikie nani? Mwenye malienge. Kwa hiyo pamoja na uzuri wake ndio anaonyesha uzuri wa kanisa lilivyo. Kwa hiyo Mungu akiwa na jambo lake lazima litendeke tu. Anachukua hata ukiangalia hata masista wote, si mnaona vyombo. Hata mafaza hapa. Cheki ma HB hapa. Mashine zimetulia ndani ya Yesu. Sasa uongo? Sasa nyinyi mnafikiri kazi ya Mungu ni inafanywa na watu wabaya wabaya? Hao ambao hawana akili akili, yani hamna, mashine lazima ziwe fiti huku. Kwa bwana ndio Sister Flora huyo. Wewe unafikiri kwani kuna katika mwanzo mwanzo huko kulikuwa wengine wakiwa wanasema Bwana mimi na nini trot and fly na nini, alikuwa hana. Lakini akasema ni nini ikitupa huko. Unaona? Akasema mimi nitamtumikia Mungu. Unaona? Kwa hiyo anamtumikia Mungu. Sister Flora, tuna Mungu akulinde, Mungu akusimamie na kukuongoza. Mungu akiwa na jambo lake usiingilie mkakati. Unajua kuna mtu mmoja alijifanya alijitaka kujizima data, Yona. Yona aliambia Bwana nenda katangaze nani, katangaze Ninawi kule. Unajua hii safari ya miito hii nyie tena. Akaambia Yona nenda Ninawi kawahubirie wale watu wamekengeuka, wageuke, wanigeukie, watubu. Akasema, akaenda kapanga, akaenda kapanda nani merikebu. Alipopanda merikebu ile, hakupanda merikebu ya kwenda Ninawi. Akapanda merikebu ya kwenda Tarshishi. Unaona?
Akapanda ile meli kwenda kule Tarshishi, upepo ukavuma, kile chombo kikaanza kuyumba. Watu waliomo kwa kile chombo wakamwambia, bwana, hapa naona kuna mtu fulani ana gundu. Yona akajiwahi mwenyewe akasema ni mimi hapa. Akamwambia sasa tukufanyeje? Nitupeni baharini. Nife. Wakachukua wakatupa baharini. Bahari nani, chombo kikafanya nini? Kikatulia. Sasa unyangumi kwa desturi huwa anakulaga watu. Lakini sio siku hiyo Mungu alimpa mpango mzima. Akamwambia bwana, wewe chukua idogo ngoma hii imeze kwanza siku tatu. Ikamezwa siku hizi tatu. Sasa sijui ilikuwa inakula nini, mimi sijui. Baada ya siku tatu yule nyangumi akamwambia umtapike kwenye ufukwe kuelekea Ninawi. Akamtapika. Alipomtapika Yona ametoka na kihoro. Unajua kihoro? Ametoka na kihoro. Sasa wanasema Ninawi ulikuwa ni mwendo wa siku ngapi? Tatu. Yeye alienda kwa siku hii. Wewe na mpango wa Mungu. Anakupiga na kitu kizito tena chenye ncha kali. Mashine ilitembea wangu wangu ndani ya siku ikafika Ninawi. Kwanza imeenda na hasira. Nye Ninawi, tubuni, Mungu asipo nani nani. Ha. Jamaa si akasikia. Si akatubu. Kuanzia mfalme na wanyama na watu wakavaa magunia. Wakatubu, Mungu akawasamehe. Yona si akakasirika. Na akasema wewe uliniambia kwamba utawaua, mbona huwaui? Ambia wewe acha ufala dogo, umeelewa? Mpango wangu sio kuangamiza, mpango wangu ni kuhuisha. Mpango wangu ni kuleta kwenye uhai. Ah, sasa ndio nini? Afadhali nife. Yaani shida ya Yona ilikuwa yeye tatizo, afadhali nife. Afadhali nife. Mungu akasema sasa ngoja nini kunyooshe kidogo. Akampiga jua la utosi. Akampiga. Akapiga, afadhali nife tu. Mungu akaotesha mtango. Ukaota mtango chui, ukafunika utosi. Si akafurahia kimvuli cha mtango. Akasema maisha si ndio haya, fulu kiyoyozi. Hajatamaki. Mungu akatuma kinyonga, akatafuna ule mtango. Akasema sasa ndio nini? Sema amna. Kwa hiyo Mungu akiwa na mpango wake, fanya ufanyavyo utaufanya. Nyinyi mnafikiri kwamba Sister Flora hakuwahi kuthubutu kutaka kuacha shirika? Muulizeni. Mara nyingi, lakini nguvu ya Mungu ni chuma. Achana na Mungu, akiwa na jambo lake utafanya. Kwa hayo yote Sister Flora anaamua kumwambia Mungu asante. Kwa mpango wake Sister Flora, wajibu wake kutuombea, anaombea wote anaofanya nao kazi, anaombea mapadi, ndio kazi yake namba moja, kutuombea. Lakini sio tu kuomba, anaenda kwenye kazi. Ndio maana Mtakatifu Francisco wa Asizi anasema sala na kazi. Kazini kwetu kuna kazi. Unaona? Kwa hiyo akishamaliza kusali kazini. Sasa sio tunatoka asubuhi mpaka jioni, utakula hizo sala. Sali kafanye kazi. Na ufanye kazi kweli. Sio unazuga unafanya kazi. Na humu duniani fanya kitu, fanya kazi, usio unaishiishi tu kiboya. Yaani upo upo tu. Tondola sito. Sister Flora anapiga mzigo, anafanya kazi, usimuone hivi. Akishavaa sura ya kazi, upiskali pembeni. Nendeni Arusha pale Chuga mkaone. Mimi Aisha nzidi mpaka Aisha ndio na mwenzangu mpaka Marekani. Mimi niko tu hapa nakula mlenda na wagogo wenzangu. Kwa sababu ya kufanya kazi. Sala na kazi. Hata hapa nafikiri kauli hiyo alianza Father nani, Father Daniel Kijali nafikiri? Mnandali sala na kazi. Fanyeni kazi. Msali sana na mfanye kazi sana. Kazi za kanisa na kazi za kwenu. Msiwe mkija huko kwenu mnakuta makochi mazuri, masofa mazuri, flat screen inchi 80, 200. Halafu kija parokiani unakuta ka flat screen inchi 21. Halo, mnaanza kukasirika. Mimi natoaga makavu.
Na parokia muipende, sio iswaluche. Msaidiane na mapadi wenu, Father Majuto na wote ili kuiboresha. Anachosema mshirikiane naye, ndio namna ya sala na kazi. Kwa hiyo hayo yote. Watoto mpo? Halo, watoto mpo? Wale wanaotaka kuwa masista kama Sister Flora waje hapa chapu kwa haraka. Mbio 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 mbio. Mwalimu na haraka haraka, wale wote wanaotaka kuwa masista. Mbio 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 mbio. Masista, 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 masista. Masista, masista, masista. Ewa. Masista. Ehe, masista hao. Ehe. Haya, masista wakae hapa. Sasa wale wanaotaka kuwa mapadi kama Father Majuto na Father Madinda njooni hapa. Mapadi, maparoko. Maparoko wa Kintinku, maparoko wa maparoko hapa, maparoko. Ehe. Sasa simameni hivi ili huyu nani awaone maparoko. Maparoko geukeni hivi, geukeni kule. Mwambie sisi ndio maparoko, sisi ndio masista. Ah, wanaanza maparoko kwanza.
Sisi ndio maparoko. Sisi ndio masista.
Wow! Mungu Mwenyezi, mpaji wa kila baraka na neema, nyoosha mkono wako kwa watoto wako hawa kwa kauli zao walizotamka mbele ya altare wakinuia kuwa masista. Kupitia jubilei ya Sister Flora, hakika iweze kuzaa matunda, watoto hawa basi waweze kutumikia kama watawa. Baraka yako idumu na kanao ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tunageukia maparoko. Baba paroko wa Chidachi. Maana huyu hapa baba paroko wa Chidachi baada ya miaka 20 hayupo. Kwa hiyo nyinyi hapa ndio maparoko wa Chidachi. Mungu Mwenyezi, mpaji wa kila baraka na neema, nyosha mkono wako mtakatifu kwa watoto wako hao waliotamka kwa vinywa vyao wakitaka waimarishe na kuwasaidia katika safari yao ya wito. Wakirimie baraka zako kupitia jubilei hii ya Sister Flora, wazazi wake na makatekisa, basi tuweze kupata watu kukutumikia kama mapadri na makasisi. Baraka yako idumu na kanao ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ale mbite wadodozi. Sasa nimalizie. Watakao haya, wale watakaofunga ndoa. Hamna watakaofunga ndoa. Sasa nyinyi hampo. Kuna wengine ambao watafunga ndoa za kimya kimya. Basi tumesikia hili somo la watu walio huyu mkoma aliyemshukuru Mwenyezi Mungu. Ni mtu mmoja akatubu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kushukuru ni kuomba tena. Sister Flora anaposhukuru pamoja na wazazi pamoja na makatekisa wanapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya jubilei ya siku ya leo, wanamuomba tena na wanatuomba tena. Muendelee kuwasaidia kwa sala na chochote ambacho tunaweza kufanya ili tuweze kuendelea kuimarisha utume wanaofanya. Sister Flora, wazazi wake pamoja na makatekisa wamefanya kazi nzuri, tuendelee kuwasaidia. Tuwasaidie kwa mali na vipaji vyetu tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa wakoma, mkoma, sisi tuliozaliwa pia zamani tuliwahi kumwona mkoma, alikuwepo mkoma mmoja, mimi namkumbuka hapa Bahi. Nyinyi mshawahi kuona wakoma? Wapi? Wapi? Bahi wapi? Suka mahela? Ati suka mahela, suchi mahela. Wako pale suka mahela, lakini wako wengine kule Nunje kule nani Hombolo. Sasa wale wakoma waga hisi, yani chembe chembe za hisia kwao hazifanyi kazi.
Kwa hiyo yule mkoma ambaye nilikuwa namfahamu mimi, alikuwa ukimpa moto hivi, unampa yeye kwenye ngozi hivi, hata ajisikia, na alikuwa anavuta apepa kimpunde. Kwa hiyo anawasha kwa kutumia mkono. Kwa hiyo hao ndio wakoma. Sasa wakoma ni watu ambao walikuwa wanatengwa, watu kama wabaya, watu wa dhambi, watu hawana maana. Lakini kwa Mungu wote tuna maana. Wote tuna maana. Hakuna mtu ambaye hana maana katika hii dunia. Hata jambazi ana maana. Yaani hata mwizi ana maana. Ndio maana unaitunza hiyo simu kwa gharama kubwa kwa sababu ya kumuogopa mwizi. Kwa hiyo ana faida, usifikiri hana faida. Kwa hiyo kila mmoja ana faida hapa. Usifikiri kwamba hatuna faida. Wote tuna faida. Na wote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Sasa huyu kuna story moja ya mkoma. Kuna mkoma mmoja alikuwa, sasa huyu mzee huyu ambaye alikuwa hapa Baye alikuwa anaitwa Mzee Matiasi. Sasa huyu Mzee Matiasi huyu hapa, kuna baadhi ya watu walikuwa wanamchukia. Walikuwa wanamchukia. Kwa hiyo wakamfanyia mpango ili aumie au afe. Wakachimba siku moja shimo refu. Walipochimba shimo lile refu, hasa ile shida yake kwa sababu anajiona na matatizo, anaona kama hakubaliki kwenye jamii, alikuwa anakunywa pombe. Sasa sijui alikuwa anakunywa pombe gani? Hivi pombe gani sasa hivi maarufu? Mbazuko. Kwa hiyo akawa anapiga mbazuko bwana. Anapiga mbazuko, anarudi nyumbani basi analala. Sasa wale watu wabaya wakamchimbia shimo ili aanguke afe. Lakini watoto walimpenda. Kila walipokuwa anatoka huyu Mzee Matiasi akisindikizwa, basi watoto wanafurahi naye, wanaimba, wanacheza, wanamzunguka. Basi wanamwambia, Mzee Matiasi mambo, anasema poa, mambo poa, unaona. Kwa hiyo anamsindikiza mpaka anaenda mpaka nyumbani anafika. Basi hiyo wakawa wamemtanguliza, wanaenda wako nyuma. Mzee Matiasi mambo, anasema poa. Ni poa. Mara akashangaa tubwi. Kwenye lile shimo ambao wamechimba. Akaangukia mle basi. Sasa akaanza kuwaambia watoto, sasa naomba mnisaidie marafiki zangu. Kwa hiyo watoto wakaondoka wakaenda kuwaambia wazazi wao. Wakamwambia baba, mama, nani rafiki yetu Mzee Matiasi yule mkoma ameangukia shimboni, twendeni tukamtoe. Wengine wakadharau, maana wengine si walikuwa miongoni mwa wale wabaya. Wakakataa. Lakini watoto wakaendelea kulia na mwishoni wakasusia na kula. Wakasema kama hamtaki kumtoa rafiki yetu basi sisi hatuli wala hatufanyi chochote. Kwa hiyo wale wazazi ikabidi waende sasa, wakasema hawa watoto lazima tuwasikilize. Kwa hiyo wakaenda kwenda kumtoa Mzee Matiasi. Sasa walipofika wanamtoaje? Maana yeye ni mkoma. Wakasema, mmoja akasemaje, tumpe ngazi. Hasa ngazi si lazima ushike na mikono ndio upande. Sasa na mikono butu na miguu butu, anapandaje? Wakapiga hesabu, wakasema sasa tunafanyaje? Mmoja akatoa wazo akasema, bwana, ngoja tumpe kamba. Sasa na hii kamba tunampa kwa mtindo, tukamwambia Mzee Matiasi, hii kamba ng'ata lume. Kwa hiyo Mzee Matiasi akasema sawa, akang'ata ile kamba. Alipong'ata wakaanza kumvuta atoke nje. Akaanza kuvuta nje. Sasa karibu anafika atoke nje, watoto wakafurahi, wakasema rafiki yetu tu anatoka sasa. Sasa wakamwambia Mzee Matiasi mambo, akasema poa. Aliposema tu poa, chini. Kwa hiyo Sister Flora, kaza mwendo, kaza buti. Mama Ndwata wa Makatekisa, endeleeni kusonga mbele. Sauti zitatokea nyingi, mambo hamna cha poa, mbele kwa mbele.
Mungu awabariki sana, Mungu awalinde, endeleeni kung'ang'ania pale mliposhikilia ni salama. Songa mbele mpaka tusikie jubilei miaka 50 kwa Sister Flora na Makatikisa, tusikie miaka 75 kwa Mama Ndwata na Baba Ndwata, tusikie miaka 103. Tena mtukusanye tuje tule, tunywe, tufurahi. Tiyesele ne majimbi, tilie ne manyama, ne madaga getumba. Kristu